Nataka kuongea maneno ya kumshukuru Mungu kwa namna ya unyenyekevu, lakini mwishoni nitasimama. Roho Mtakatifu ananiambia nibatilishe kila maneno, nibatilishe kila kitu kilichotamkwa, kwa sababu kuna watu wengine tunawaombea sana, lakini kumbe shida haipo katika kuombea sana. Kuna mambo yalitamkwa, kuna mambo yalifanyika, inabidi leo tuyapangue. Sema amina glory. Lakini kuna kitu mtu mmoja ameongea hapa kwenye ushuhuda, akasema nikamwambia Mungu kwamba mama yangu hatakufa mpaka kujui. Roho Mtakatifu akanifundisha siku ya jana jioni, akaniambia kuna maombi mengine hayasikilizwi kwa sababu Mungu si Mungu wa kufanya vitu visivyo na sababu. Yeye ni Mungu anatimiliza kwa kuliangalia neno lake. Sema amina glory. Unapokuwa unaomba jambo lolote, unaomba gari ili iweje, unaomba shamba ili iweje, unaomba watoto ili iweje, unaomba kazi ili iweje, unatakiwa unamwambia Mungu, ninaomba hicho, utakaponipatia nitakufanyia hivi. Kuna wakati Mungu anataka kusikia hivyo tu. Mungu alimsubirisha Ana aseme akimpata Samueli atamfanyia nini Samueli kwa Bwana. Miaka yote ya mateso ya ugumba juu ya Ana, Mungu alitaka neno kutoka kwa Ana kwamba Mungu, ukinipa mtoto, mtoto huyu mimi nitamtoa kuwa sehemu ya madhabahu yako, atakuwa mtumishi wako. Mungu akafungua tumbo la Ana, watoto wakatoka. Na huwa Mungu akifungua tumbo watoto wanatiririka hivi. Sema amina glory. Hapa si kwa waganga wa kienyeji, ukija kumwomba Mungu anakupa mtoto kama dawa. Hapa tumbo likifunguka linafunguka kweli kweli, kwa sababu ni Baba mibaraka na ameruhusu mibaraka. Sema amina glory. Haleluya. Kwa hiyo naomba uingize vitu tunapoingia kwenye maombi. Unaomba nafasi ya kazi juu ya juu ofisini kwenu ili ufanyie nini Mungu? Ili wanadamu wakuone, ubadilishe magari, ubadilishe mavazi, uwakomeshe. Mungu anataka kuona kusudi lako ni lipi. Huyo mtoto umfanyie nini? Huyo mume unayemuomba, unataka huyo mume awe mume wa namna gani katika maisha yako ya kiroho? Ukipata nyumba, hiyo nyumba ina makusudi gani kwa Mungu? Sema amina glory. Kwa sababu kuna wengine tukibarikiwa nyumba, hata mtu akiingia unachukua ufagio unaanza kufagia nyuma yake na kumuona kama ni mchafu. Akikaa unaanza kwenda kufuta, unamwona kama amechafua. Unasikia vibaya watu kuingia kwako. Umeelewa eh? Mungu kwa mtu aliyeokoka ni tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Biblia inaniambia katika mahali fulani, ijapo mlikuwa mjanijua, niliwapa mvua, niliwapa jua. Aliwabariki wale ili baadaye wajue Mungu si kama mwanadamu. Mungu atubariki kwa sababu si ni watoto wake tu, anabariki kwa sababu yeye ni muumbaji. Sema amina glory. Haleluya. Mara zote mimi na wewe tunapendana kwa sababu ya wema tunaotendeana, lakini Mungu anawapenda hata wabaya. Na ndio maana Yesu akajibu kupitia torati ya jino kwa jino, akasema wapendeni wanaowauzi. Haleluya. Wabarikini wanaowalaani. Haleluya. Ni tabia ya Mungu. Sema amina glory. Tuangalie vitabu haraka haraka. Waibrania 10:35 hadi 39, nisomee Daniel. Kijana mwingine niandalie kitabu kile cha Isaya 50 mstari wa 7, shukrani ya unyenyekevu. Zekaria 3:2. Vijana haraka haraka msimame, yani unasimama unasimama, kila mtu anasoma ya kwake. Soma Daniel
Amina. Kitabu cha Ibrania 10:32.
35 mpaka 39.
Amina, nitasoma. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Jamani, tusitupe ujasiri wetu kwa sababu una thawabu kuu. Kwa hiyo maneno niliyotangulia kuambia hapa ni ya kuwapa ujasiri, ina thawabu kwa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako usiutupe ujasiri wako, una thawabu kwa Mungu. Haleluya. Tuendelee.
Maana mnahitaji saburi,
Maana mnahitaji saburi,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu
ili kwamba tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado
Tunahitaji uvumilivu. Tunasema shukrani yenye unyenyekevu. Tunahitaji uvumilivu. Katika ujasiri lazima kuwapo na uvumilivu, na hakuna mtu wa Mungu ambaye yeye hana uvumilivu. Ukiona ndani mwako huna saburi, wewe si mvumilivu katika mambo unayopitia, wewe si mtoto wa Mungu. Kwa maana tunaona baba yetu Ibrahimu alivumilia naye akaipata ile ahadi. Sema amina glory. Endelea.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Kwa maana bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atarudi.
Hatakawia.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Na leo Mungu aturehemu, kwa sababu nataka nikwambie karibia wengi au kanisa la Mungu ulimwenguni wengi tupo kwenye kusitasita. Sema amina glory. Hata tunapokuwa tunaomba tunakuwa na ulakini, hivi kweli Mungu amesikia? Hivi kweli mimi niko mahali sahihi? Hivi kweli Mungu mimi leo ninavyoomba hapa ananielewa? Hivi kweli jambo hili litanijibiwa? Tuondoke kwenye kusitasita, tumwamini Mungu na kuwa na ujasiri katika maombi yale tunampelekea Mungu na hoja tunazompelekea Mungu asubuhi ya leo. Sema amina glory. Soma mtu wa Mungu.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
Binafsi mimi sipo katika wale wanaosita na kupotea. Haleluya. Nisomee kitabu kingine, Isaya 57. Wewe niandalie Zekaria 3:2. Mwingine aniandalie Kumbukumbu 2:7.
Isaya 50 mstari wa 7.
Asante.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Kristo linaishi.
maana Bwana Mungu atanisaidia.
Maana Bwana Mungu mimi atanisaidia.
Kwa sababu hiyo sikutayari.
Kwa sababu hiyo siwezi kutayari. Umenielewa eh?
Amina.
Siwezi kutayari kwa sababu Bwana Mungu atanisaidia.
Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume.
Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Sema nimekaza uso kama gumegume. Juu ya maadui wa Bwana, juu ya hofu ya dunia, maana Bwana atanisaidia. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukitaka Mungu akujibu ondoa kusitasita na uoga. Endelea mtu wa Mungu, umemaliza mstari wa 7 tu.
Amina. Nami najua ya kuwa sitaona haya.
Na mimi najua ya kuwa sintaona haya. Mwambie jirani yako, sintaaibika. Wako wapi watu majasiri? Sema sitaaibika. Haleluya. Huwezi kuaibika katika jambo lolote kama hakuna kusitasita ndani mwako, hakuna kuogopa ndani mwako, huwezi kuona haya. Iwapo Bwana amekwambia pita njia hii, haijalishi watu wengine waoni njia, haijalishi watu wengine wanasema hapapandiki, wewe Bwana amekwambia pita, pita, njia itatokea, mbegu itapandwa na itaota mahali pale. Sema amina glory. Huwa Mungu anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufikiri kwamba anaweza kufanyika. Endelea mtu wa Mungu.
Zekaria 3:2.
Zekaria 3:2.
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Na Bwana aliyechagua Yerusalemu.
Hebu tuseme maneno haya, sema Bwana na akukemee ewe hofu. Bwana na akukemee ewe mashaka. Bwana na akukemee ewe roho ya kusitasita. Bwana na akukemee ewe Shetani. Maana Bwana amenichagua. Hii sio kinga, ni inaitwa nini?
Hiki si kinga kilichotolewa motoni.
Hii sio kinga kilichotolewa motoni. Kule kwetu wanaita kijinga cha moto. Sema amina glory. Haleluya. Sema mimi ni kijinga cha moto. Mimi nimetoka motoni. Maana Mungu ni moto na mimi uzao wake ni moto. Haleluya. Sema kwa sauti, ninakukemea ewe shetani. Bwana akukemee shetani. Unazuia ustawi wa kiroho, unazuia ustawi wa kimwili, unapambana na maisha yangu ya wokovu, unapambana na watumishi wa Bwana, unapambana na familia yangu, unapambana na uchumi wangu, unapambana na afya yangu. Bwana na akukemee katika jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu 2 mstari ule wa 7.
Kumbukumbu 2 ule mstari wa 7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu.
Kuna maombi mengine Mungu atayajibu kwa historia yako. Umenielewa eh? Mwambie jirani yako, umebeba historia gani wewe?
Maana historia yako, mwaka jana nilianguka nikaacha wokovu nikainuka. Mwaka juzi pia niliteleza nikaacha wokovu, nilipita kwenye changamoto fulani nikaacha wokovu. Lakini wako watu wanakwambia mwaka jana walikufa ndugu zangu wote, bado ninaishi. Bwana ni mwema. Sema amina glory. Mwaka jana biashara zangu zilifungwa, nataka nikwambie na TRA leo ninamiliki biashara maradufu ya ile. Sema amina glory. Ayubu aliinua moyo wa kanisa ya kwamba watoto wangu na mke walikufa, leo nina watoto bora na mke bora kuliko wajana. Sema amina glory. Wana wa Israeli wanaambiwa miaka 40 mlitembea nyikani na mkupungukiwa na kitu. Sema amina glory. Bwana alikupa chakula. Wana ushuhuda wanasema sisi wana wa Israeli miaka 40 hatujawahi kulima, hatujawahi kuvuna, lakini tulikula vizuri, tulivaa vizuri, watoto wetu walikuwa na elimu, hakuna watu wenye akili kama Myahudi. Dunia yote tunawategemea kiteknolojia, lakini walikaa miaka 40 huko jikani wakiwa Bwana anawalisha, Bwana anawafundisha, jicho lake likiwatazama. Hebu simama mbele za Mungu. Nataka nikwambie, simama mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ili uwe na historia kumwogopesha shetani. CV yako shetani akitoa, nilishakufundisha katika ulimwengu wa roho kuna mahakama kuu, kuna mwanasheria upande wa nuru na kuna mwanasheria upande wa giza. Na Biblia inasema mshtaki wenu shetani yupo akitaka kuangamiza, si ndio? Yeye kila dakika anapeleka mashtaka. Kwa hiyo wakati wewe unazungumziwa pale, kama Zekaria anavyosema, kuhani mkuu Joshua alipokuwa amevaa mavazi machafu, Bwana akasema shetani, Bwana na akukemee, amwachie mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. CV ile ilimbeba. Haleluya. CV ilimbeba. Wewe una CV ipi? Una CV leo unarukaruka kama ndege, unarukaruka, unasikia dunia imeanza leo. Unasikia wewe dunia, yani kuna watu hasa mabinti binti na vijana, yani mkijiangalia unajua kama dunia ilianza 2000 wewe ulivyozaliwa, hiyo dunia ilikuwa ni ya kwako. Sema amina glory. Tupo kwenye majilio ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Mwambie hakuna jipya hapa duniani. Mmenielewa watoto wa Mungu eh? Mgeukie jirani yako mwambie hakuna jipya hapa duniani. Ila wewe ndo mpya. Ila vyote vilikuwapo. Wakina Yezebeli walikuwapo. Wakina nani walikuwapo, walipasua nguo. Wewe unaona leo eti style ya kuchana nguo. Mbona walivaaga miaka? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Masuala ya kuolewa kwa nguvu alianza Edina mtoto wa Yakobo. Haleluya. Masuala ya kubakwa walianza kina Tamari mpaka akachana nguo akasema kuanzia leo sina adabu, kakaangu kanibaka. Wewe unaona hakuna jipya. Wewe ndo wa jana, ila dunia imefika mwisho. Ila Mungu anatafuta watu wenye nguvu za Mungu, watu waliomtunza Mungu, waliobeba mafuta ya Mungu. Nani anataka kuwa mmoja wapo wa watu hao? Mungu anatafuta vijana wenye nguvu ya Mungu. Atafuti mbwembwe, atafuti kelele, atafuti wajinga, waongo, wasanii, hapana. Kama moyo wako unakuuma kwa habari kanisa lilivyokuwa katika wakati mgumu, ni wewe wa kusimama na kurudisha kanisa la kweli. Sema amina glory. Kama unachukizwa na unabii wa uongo na watumishi wadanganyifu na hali ya kelele kelele kama wainjilisti ambao unakuta mtu anarukaruka utazanishia Mungu ataonekana, kumbe mbwembwe za mwili bure. Ni wewe wa kusimama ili uonekane una nguvu za Mungu na Mungu ajidhihirishe kwako. Pigia Yesu Kristo makofi.
Yeremia 22 kuanzia mstari wa 24.
Asante.
Maneno ya Mungu ya uzima yanasema,
Asante.
kama niishivyo mimi,
Kama niishivyo mimi, asema Bwana,
asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu,
hata Konia mwana wa Yoakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume,
angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume,
ningekung'oa wewe hapo,
ningekung'oa wewe hapo,
nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako.
na mimi nitakutia katika mikono ya watu wanaotafuta roho yako. Haya ni maneno ya laana ambayo Mungu alimwambia huyu nani anaitwa nani? Yekonia mwana wa Yoakimu, alimlaani. Na leo kuna watu tunatembelea laana za wazazi. Kuna mambo waliyafanya, kuna makosa waliyafanya. Leo mimi ninakufa ganzi ya meno. Haleluya. Ingekuwa ni pete kwenye kidole angeking'oa.
Na Mungu ameachilia maneno ya laana kwa Yekonia. Na wewe ni uzao yamkini wa Yekonia, yamkini wewe unakaa kwenye mji wa Yekonia, yamkini wewe ni kati ya wanufaikaji wa Yekonia, lakini Bwana anasema ungekuwa ni pete ningekung'oa. Yamkini uko kanisani lakini kuna laana inatenda kazi, ndio maana maisha yako yako hivyo yalivyo. Endelea mtu wa Mungu.
Na katika mikono yao unawaogopa.
Na katika mikono yao
unawaogopa.
Unaowaogopa, nitakutoa katika watu ambayo wewe watakuharibu. Na ndio maana unakuta tunakutana na mambo magumu. Mtu umeokoka lakini maadui hawaishi. Mtu umeokoka lakini yani watu wanakusonga, roho ya kuonewa, roho ya kukandamizwa, roho ya kunyang'anywa vilivyo vyako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maadui wa Bwana wanakuvamia, lakini Mungu anataka kufanya kitu kipya kwa ajili yangu mimi na wewe. Sema amina. Glory. Sikiliza mtu wa Mungu.
Naam, katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli na katika mikono ya Wakaldayo.
Akamwambia nitakupeleka kwa Nebukadreza na Wakaldayo,
nami nitakutupa nje.
Kuna maombi unaomba, unalalamika, Mungu nakemea roho za uonevu, Yesu nakemea roho hizi za ufukara, Yesu nakemea roho hizi za ujinga. Bwana anataka toba, maana laana imeachiliwa juu yako.
Nami nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa.
Na mimi nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa. Laana ya Mungu kwa Yekonia.
Mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko.
Mwende katika nchi ya utumwani, mwende katika nchi ya ugenini ambako hamkuzaliwa huko.
Nanyi mtakufa huko.
Na ndio maana hauna makao. Huna makao kiroho, huna makao kimwili. Kuna watu unajua wanaga makao. Umenielewa wana wa Mungu? Hawana nini? Makao. Atakaa leo Dar es Salaam kidogo, kesho yuko Morogoro, yani hawezi kukaa, roho ya mangaiko. Kesho kutwa utamsikia yuko Dodoma, amefungua kabiashara, kesho yuko Arusha, ameenda Tunduma, amerudi sijui huku Tanga panaitwa Horohoro, amejitegesha hapo Horohoro, amekimbia, leo amebeba hiki, yani hana utulivu, hajui hata kuchagua mahali pa kwenda, yani yeye popote ni makao, na bado kufanikiwa hafanikiwi. Tuendelee mtu wa Mungu.
Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia,
lakini nchi ile ambayo unatamani kuirudia
hawatairudia kamwe.
Umesikia maneno magumu hayo? Kuna wakati unatamani kurudi katika nafasi ya Mungu, lakini inakuwa ni ngumu. Sio kila kitu cha kukemea, mambo mengine ni hasira ya Mungu. Biblia inasema Mungu ukigombana naye hakuna mwanadamu anaweza kukupatanisha. Sema amina glory. Lakini maombi ya toba na neno la maarifa linaweza kukutoa mahali hapo. Sema amina glory. Isaya alianza kutoa unabii, lakini siku moja Isaya alipojisogeza mbele za Mungu, Mungu akamwambia Isaya, kwanza wewe una midomo michafu, na ni midomo hiyo hiyo ilikuwa inatoa unabii. Sema amina glory. Lakini Isaya, wewe unakaa katikati ya watu wenye nini? Wenye midomo michafu. Isaya akasema, ole wangu mimi, maana nimemuona nani? Wameshindwa kumuona nani? Mungu. Hauwezi ukamuona Mungu ukawa kama ulivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tusilaumiane tu, neno la maarifa lipatikane litufae. Endelea mtu wa Mungu.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Anasema je, huyu Yekonia ni chombo kilichodharaulika na kuvunjika?
Ni chombo kisichopendeza?
Ni chombo kisichopendeza?
Mbona ametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasiojua?
Huyu Konia mbona ametupwa yeye na uzao wake? Wewe umetoka kwenye ufamilia namna gani? Wakati mwingine kaa chini, tafakari, mtu wa Mungu. Kuna vitu vingine unahangaika navyo, lakini Mungu amekuita kama binti alivyosema, uwe chachu kwa familia yako. Angalia umetoka kwenye sehemu gani, kuokoka umeokoka na unaweza ukaenda miguuni, lakini kwa mateso makali au zile shida zikakukatisha tamaa, usidumu katika Bwana. Kuna familia zingine zimefanya maagano, hazitakaa zimwabudu Mungu wa mbinguni. Una habari hiyo? Una habari hiyo? Zikatoa sadaka na miungu, zikasema kwenye hii familia hata wakijaribu hawatafika, watagairi njiani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna familia zingine imefanya maagano, hii familia hakuna kuoa mke mmoja. Wengine hii familia hakuna kuoa, hii familia, yani kuna mambo yamefanyika katika ulimwengu wa roho mazito na mapatano ya kuzimu. Sema amina glory. Na kuna mengine Mungu mzazi wako au babu yangu alikosa kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu akaiangalia familia yetu kwa hasira, akamwambia, aha, ulitoa nadhiri yangu na mimi nailaani familia yako kwa sababu ulishindwa kuitimiza nadhiri yangu. Nailaani familia yako kwa sababu ulishindwa kuwa mwaminifu kwenye madhabahu yangu. Sema amina glory.
Yamkini nafasi yake ilikuwa ni mzee wa kanisa tu kanisani. Yamkini alizuilia watu wasijenge nyumba ya Mungu katika eneo fulani. Yamkini alipambana na watumishi wa Mungu. Ile spirit inaendelea kutenda kazi kwenye familia yote. Leo Mungu atusaidie tuache kulaumiana. Tunahitaji neno la maarifa kutoka hapo tulipo.
Amen.
Malizia mtu wa Mungu.
E nchi.
E nchi. Umesikia na nchi inaongeleshwa.
Nchi.
E nchi.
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 Nchi. Lisikie neno la Bwana.
Nisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Andikeni habari za mtu huyu.
Hapo nikaogopa. Nchi yako imeambiwa. Nchi. Mungu anaiongelea Tanzania. Anaambia Tanzania, andika habari za Susan. Umenielewa eh? Tanzania, andika habari za Susan. Nchi, kumbuka nchi na moyo. Kumbuka nchi na moyo. Kumbuka katika nchi ya Sodoma na Gomora, Mungu akasema nasikia sauti ikilililia katika nchi, sauti dhambi inalia katika nchi. Umeelewa eh? Nchi inapiga kelele kwa ajili ya dhambi ya Sodoma na nani? Na Gomora. Nchi inapiga kelele, dhambi imetuzidi. Nchi na mbingu zote ni za Bwana. Haleluya. Ndio maana tunasema Mungu muumba mbingu na nini? Na nchi. Nchi ni sehemu ya kuweka miguu yake. Umeelewa eh? Mbinguni ni kiti chake cha enzi, hapa anaweka miguu yake. Ni mahali patakatifu amepabariki akaweka watu wake. Anasema ewe nchi, najua umechoka, lakini naongea maneno ambayo lakini umeomba mara nyingi, lakini leo ukinisikiliza na Roho Mtakatifu akakusaidia, hautakaa kama ulivyo. Hautakuwa kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo, wala uzao wako hautabaki kama ulivyo. Nchi inasemeshwa, ewe nchi, ewe nchi. Umeelewa eh? Na wakuu wa giza nao wanavyojua kukopi, kuna wakati wanaeleza hata maji, ewe maji, ewe maji, andika habari ya mtu huyu anatutesa kwenye ulimwengu wa roho. Wanaenda kwenye nchi, ewe nchi, ewe nchi, andika habari ya mtu huyu, tutakapompata na uovu katika udhaifu wake wa hasira au wa uongo au wa umbea, tukimmeza, kumbuka mtu huyu alitutesa. Sasa wanaiga mambo ya kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. Mungu akikasirika anaiambia mpaka nchi. Endelea.
Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Andikeni habari za Konia kwamba hana watoto. Hebu angalia, sio kwamba Konia wakati huo alikuwa hana watoto, lakini Mungu anaitangazia nchi Konia hatakuwa na uzao. Kumbuka Mungu alimtangazia kuhani Eli, kuhani aliyetumika madhabahu. Tunasema Eli ni kuhani wa kwanza baada ya waamuzi. Akamwambia Eli, watoto wako hatafikia utu uzima, na yeyote kwenye familia hawezi kuwa na heshima wala hawezi kufikia mtu mzima. Hakuna mtu atasogea katika kiti cha ukuhani tena. Mungu akailaani ile familia, akasema mimi ninawaheshimu wanaoniheshimu, wanaonidharau na wafanya si kitu. Mungu akamlaani kuhani, mchungaji mkuu. Kuhani, ngoja nikwambie, mchungaji ni mchungaji, ila maana ya kuhani unajua maana yake ni nini? Mtu anazitunza sheria za Mungu. Umeelewa eh? Na maarifa yako kwenye kinywa chake. Mtu aliyekaa kwenye kiti cha Bwana amesimama kwa mfano wa Bwana. Haleluya. Mungu akamlaani, akamwambia hii familia yako hapata kuwa na mzee. Wewe ndio umetoka kwenye familia ile ya Eli. Ukifika miaka 30 unakufa. Ukifika miaka 18 unakufa. Ukifika miaka 20 unakufa. Unasema familia imelogwa, unasema kitu gani? Lakini kumbe kuna agano lilifanyika pale. Mungu aliyachukia. Sasa utakwenda mahali popote, utatembea ni mpaka ukutane na mtumishi wa Mungu mwenye neema ya Mungu, na Mungu auone moyo wako umepondeka, akufunulie tatizo linalokusumbua. Kanisa tuko sawa? Kanisa tunataka kupona. Mbona huwa mtii maneno yanayotoka madhabahuni? Kama kila mtu angetii maneno madhabahuni, tusingekuwa na hali tulizo nazo. Malizia mtu wa Mungu.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Tunaelewana hapa? Hatakuwa na mtoto kwenye nchi. Kwa hiyo watoto wa Konia hawataishi kwenye nchi, na iwapo watazaliwa watakufa na hapatakuwa na mafanikio, basi bora wafe. Unajua kuna wakati mwingine ni bora hata ufe kuliko maisha unayoyaishi, hasa haya ambayo yanakufanya ushindwe hata kumwabudu Mungu. Unajua kuna mtu ana mapito mpaka anatamani hata afe, alafu kufa kwenyewe hakuji. Hawa hujui kwamba kuna kipindi kifo kitazuiliwa. Haleluya. Hata kifo yenyewe haipo. Unatamani, unajua kuna wakati unajinyong'onyeza, unashangaa mtu anakuja anakata kamba. Unakimbilia sumu, unashangaa haufi. Unafanya, unaenda barabarani ujigonge, wanashuka kwenye gari wanakunasa makofi huku na huku, wanakutupa pembeni. Unakimbia ufanye chochote, kufa haufi, ila cha moto utakiona. Anasema hawatakuwa na mafanikio. Muulize jirani yako, wewe ni nini kimezungumzwa kwenye nchi?
Naomba mfate, mwambie wewe nini cha kwako kimezungumzwa kwenye nchi kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya mafanikio yako. Mara ngapi unatafuta sana lakini haupati? Unajitahidi kuwa mtu mzuri lakini huwezi. Unajitahidi kuyapigania mahusiano yako lakini hayadumu. Unajitahidi kufanya biashara lakini haufikii. Leo Bwana anataka aachilie kitu kwako. Tupungiane mkono namna hii. Pole mtu wa Mungu, tunakwenda kuingia kwenye maombi. Haleluya. Malizia mtu wa Mungu mahali hapo.
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Hakuna mtu katika uzao wa Konia atakayefanikiwa
akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi,
akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi,
na kutawala tena katika Yuda.
Hakutakuwa na kiongozi tena kwenye familia, familia nzima hapatakuwa na mtu mwenye mafanikio. Maneno hayo yametamkwa. Sema amina glory. Umenielewa mtu wa Mungu? Umeelewa ninazungumza kitu gani? Nimeanza kwa shukrani yenye unyenyekevu. Umenielewa eh? Vile Mungu anaangalia CV na CV inavyombeba mtu. Sema amina glory. Lakini matendo makuu na Mungu anavyopenda ujasiri. Lakini tunaona vile ambavyo Mungu anazungumza na sisi kupitia maneno yake katika Yeremia. Anatuonyesha Yekonia, huyu anaitwa Konia mwana Yoakimu, vile ambavyo Mungu aliachilia laana akaongea na nchi. Saa zingine wewe huna shida, lakini umeenda kukaa kwenye nyumba ambaye kuna shida. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Halo? Au umekwenda kwenye ardhi ambayo ina laana, au umekwenda kwenye mji ambao una laana, ambao una vitu vingi. Na ndio maana kila mkoa unaofika lazima ujue mkoa huu umebeba kitu gani, unamaanisha kitu gani. Najua hata wengine hizo roho mlizonazo wala hazifikiriagi kutoka hapa, yaani mmeridhika. Hata hivi ninavyoongea mnakasirika, maana hampo tayari, ndio mmezoelea hapo mlipo. Lakini leo Bwana amesema wengine wataokolewa kama kwenye moto. Inua mikono yako juu, fuata maneno haya, tunakwenda kumwabudu Mungu. Tuseme maneno haya ya toba, alafu tuingie kwenye kumwabudu Mungu. Sema: Bwana Yesu, upendo wako ndio upendo wa thabiti, ni upendo wa agape usioweza kuangalika kwa macho ya kibinadamu, kutafakarika kwa akili za kibinadamu. Wewe ulinipenda kwanza, katika dhambi ulinipenda. Yesu ulinichagua, katika uovu wangu uliniita. Mchana wa leo umenikumbuka, umeachilia neno la hekima, umefunua maarifa kwa ajili yetu, ili niweze kupona na kutoka kwenye hali nilionayo. Ninamwamini Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Ninakuamini Yesu Kristo uliyeyatoa maisha yako kikamilifu kwa ajili yangu. Ni wewe ulikufa kwa dhambi zangu na kwa makosa yangu. Mchana wa leo naomba rehema. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, naomba rehema, naomba rehema, kwa sababu kiti cha mbinguni kimezungukwa na rehema na haki, nami nipo mbele zako, naomba rehema, naomba masamaha, naomba utakaso, naomba ukombozi, naomba unioshe. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu. Niko hapa kwa ajili yako uliyeniita kuyafunua maisha yangu, kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kanisa lako. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu mchana wa leo, unisamehe mchana wa leo, maana nimekosa. Wazazi wangu walikula mizabibu mibichi, na mimi leo ninakufa ganzi ya meno. Hakuna kinachoendelea. Najitahidi sana niweze kuishi maisha ya haki, niweze kuokoka, niweze kuishi kweli. Nampenda Yesu, na hivi Yesu unajua nakupenda, lakini ni katika mdomo tu.
Moyo uko mbali, kuna kizuizi, kuna mapatano yalifanyika kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu ya kiroho kutoka vizazi mpaka vizazi. Yesu mwana wa Daudi, nimekukosea mimi, wamekukosea wazazi wangu, wamekosea makuhani, wamekosea wakuu wa nchi yangu. Tumekosa mbele zako na mbele za mbingu na mbele za nchi. Familia yangu imekosa, wazazi wangu wamekosa, wameshiriki mauaji, walikuwa wachawi, walikuwa waganga, walipambana na kanisa, walifanya mambo mabaya. Ee Yesu, leo niko chini ya laana, sioni ustawi wa kiroho, wa kiwokovu, sioni ustawi wa kimwili. Kwa damu yako Yesu, leo nioshe maisha yangu na wazazi wangu na ukoo wangu na nchi yangu na kanisa lako na watumishi wako. E nchi, e nchi, e nchi unayenipa kuishi ninapoishi, Tanzania yangu, taifa langu, nchi yangu nzuri. E nchi uliyepokea maneno juu yangu, e Bwana Yesu, ile damu yako iliyomwagika pale msalabani ikashuke kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi, kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya mafanikio yangu yaliyofungwa, kwa sababu ulighadhibika, hasira yako ikawa juu yangu. Sioni mpenyo, magonjwa ya ajabu yamenikalia, roho za mauti zimeniandama, roho za mikosi zimeniandama, roho za balaa zimeniandama, roho za uongo zimenisumbua, roho za hofu zimenitawala. Sina mafanikio yoyote katika maisha ya kiroho. Ninapojitahidi kufanya kazi sioni mafanikio. Ninapojitahidi kwenye ndoa sioni ustawi. Ninapojitahidi kwa watoto sioni ustawi. Kwenye elimu sioni ustawi. Yesu mwana wa Daudi, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mchana wa leo naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba masamaha. Yesu, nimekosa mbele za mbingu, mbele za nchi. Umekasirishwa na maisha yangu, na maisha ya baba yangu, maisha ya mama yangu. Historia yangu haikuwa njema, haikuwa nzuri. Ni kweli nimeokoka, lakini laana inanifuatilia, zile roho zinanifuatilia. Leo Yesu, natubu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya viongozi wa nchi hii walipokukosea, ukaighadhibikia taifa langu, ukalilaani taifa langu, ukalaani uzao wangu, ukalaani ustawi wangu, ukalaani maisha yangu, ukalaani kutoka kwangu, kuingia kwangu. Yesu, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Leo hii nasimama kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya maisha yangu ya kiroho na kimwili. Naomba rehema, naomba rehema, naomba masamaha. Muone Konia yaliyompata Yesu, nifute, nifutie mashtaka yangu na uovu wangu katika nchi ninayoishi, katika nchi ninayokaa. Nifutie Yesu, nifutie Yesu. Twende tukamwabudu Mungu mahali hapa. Kila mtu akamwabudu Mungu.
Baba ninakuabudu, ita Baba, Baba,
Yesu, Yesu mwana wa Daudi, oh, mwana